Tuongoze kwanza huko.
Ikaandikwa NBC. Nini NBC Bank. Unainyosha na hiyo barabara moja kwa moja. Unapokutana na ile T. Sawa, kama unaenda unakata kulia. Unakata kulia. Unaenda msikiti wa Ijumaa. Mbele kidogo kuna soko, unaona kuna soko, yani ukishakata kwenye hiyo unaenda
Yetu ya kwanza inapoanzia kwa maana ya maji, tunachanganya maji kwa maana maji ya kisima na maji ya bustani Iwasa. Inakuja kutoka low water ikiingia humu ndani inaanzia kwenye mashine hii hapa. Inaitwa UF. Hizi ni filter. Filtration. Hii eneo lote inaitwa water treatment. Ndio inakuja kuchukua. Kutoka hapa inaingia kwenye hili tank, double tank ya maji. Kutoka double tank 1 unakwenda double tank namba 2. Baada hapo maji yanakuwa line yetu ya kwanza ni hapa, line yetu ya pili ni ile kule, na line yetu ya tatu iko hapa. Zote basically zinafanana, lakini uwezo ndio unakuwa mkubwa. Capacity ya kwanza ilikuwa ni 66 bottles per hour, lakini ya pili ikawa na 36 bottles per hour, alafu ya tatu ina 38 bottles per hour, ya nne 67,000 bottles per hour, na ya tano 67,000 bottles per hour. Lakini basically same kufanya kazi. Kwa hapa ni water treatment.
Maji yanagangwa.
Maji yanagangwa. Karibu sana. Uzalishaji wetu unaanzia hapa. Hii ndio kichwa, ndio chupa. Kwa hiyo inawekwa hapa, inakuwa kama chupa, ina roll, alafu inaanza kupandishwa juu kwa conveyor.
Inakuwa kubwa
Inakuwa kubwa baadaye. Kwa hiyo inaenda inachomwa moto kuanzia hapa kuja chini, alafu inapulizwa. Kwa hiyo hii ni chupa ya mililita 500, maji ya mililita 500 au kama ni soda mililita 500. Hii inakuwa ni gramu 18. Kwa hii ni chupa. Lakini pia tunazalisha hapa pamoja.
Hapa
Hapa
na raw material inatokana
raw material tunatoa
au hii ya kurudisha hamna.
hiyo hakuna. Ila kuna watu wanafungua wanapeleka Dar es Salaam. Hapa tunakwenda kuchoma. Kuchoma kuanzia hapa ndio inakwenda
Gramu 18. Hii inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo inakuwa gramu 28.
28.
28.
Na chupa hii
So same procedure kasoro tu ile
taratibu ile ile.
Unaona? Ikiwa reject inaigonga inaitoa hapo. Unaitupa nyingine. Inakwenda hapa inaipokea. Ile sasa ni kila ndio inajaa. Kuja hapa iko tayari na inakwenda. Ndio mifuniko inatoka huku. Inakwenda juu, inapeleka. Hii hapa. Ndio inakwenda hapo sasa tayari. Hakuna mtu anagusa sehemu hapo. Mashine tu inafanya. Mpaka kule mwisho ndio watu wana. Hapa inaangalia kama chupa ujazo haujatimia au imejaa zaidi, unaona hiyo niko juu, inaitoa kwamba hii ni reject, haija ya aidha imejaa aidha imepungua.
Kuna reject.
Hapo tena unaona kama kuna moshi moshi unatoka pale, pale ni kugonga moja inayozalishwa na moja inatoka. Kwa sasa hapa inakuwa ni conveyor tu, inakwenda inapeleka kwenda kusoma lebo.
Hizi mashine nani kazitengeneza?
Hizi kampuni ya Ujerumani.
Ujerumani.
Ndio wanakuja kutunga wenyewe. Wanatunga wenyewe alafu baadaye wanatoa elimu kwa
Ila
alafu wanakupa warranty ya mwaka mmoja inakuwa chini yao. Chochote kinachoharibika kwa wao wanakuja baada ya mwaka mmoja sasa wanakulipa. Kama kule kilikuwa kuja kabisa moja moja. Hii sasa
Kuna muda
hapa kutoka sehemu ya unyevunyevu hivi kama magaya. Hapa inafunga lebo. Alafu hapo unaona kama kuna hapo hiyo kamera inagonga hiyo, sasa ni TRA inaweka nembo ya TRA. Kwa hiyo hapo ni kila moja ni 18 na wanaiona
Huwezi kuwadanganya.
hii hapa yao ambayo ni hii hapa,
Hapa tayari.
unaona kama kuna muhuri hapo ya hiyo TRA tayari.
Huu ndo wa TRA huu. Okay.
Na maana hata baadaye ukiiskani simu inakuonyesha ni product ya wapi, na inaonekana kwa muhuri.
Wapi ya hii ni teknolojia ambayo sasa
Inakwenda kwenye conveyor alafu pale inakwenda kufunga. Hapa ni packaging. Inastahili kulingana na vitu vilivyo sio kama 16 wengine ya kwa ni 6. Alafu pale chini kuna hiyo nylon. Inakwenda inaifunga, alafu pale mbele ni
Ndio.
inakwenda inachoma hiyo nylon kwenye shilingi
Inafunga hii rola
Asiongee kama mabuku.
Haya yote yataendelea kufanyika ikiwa nchi yetu itakuwa iko kwenye amani na utulivu. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza ndugu zetu watu wa ulinzi na amani. Endeleeni kwa sababu kila mmoja katika nchi ana ndoto zake. Mwingine ana ndoto ya kuja kuendesha mashine hii, yuko shule. Mwingine ana ndoto aje kama wewe. Sasa sisi tukivurugana hapa, yule tutamkatishia ndoto zake, yule alikuwa shule tutamkatishia, mwingine atakawe barabarani kama alikuwa anasimamisha gari. Unaona, kila mmoja ana ndoto zake. Sasa mimi naona vibaya sana kufanya mambo yatakayosababisha sisi tumesha starehe, wanaokuja wakose raha. Hii ni jambo baya sana. Kwa hiyo mimi nawapongezeni na nawaombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni nguvu zaidi, akupeni taufiki na biashara zifanikiwe. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. واجعل أمورنا كلها سهلا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Mimi kwenye
Jumla ya ajira kutoka
Dar es Salaam,
Shinyanga.
Nasikia sefu, ufate namba, tunazunguka sisi hivi, ufate namba kama.
Ndio shida.